Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, tumemsikia hapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kutangaza rasmi kwamba amelivunja bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiashirio cha kwamba uchaguzi mkuu basi umekaribia karibia. Sasa katika kuhutubia bunge aliweza kutoa hotuba ambayo ilikuwa ndefu iliyogusia vipengele mbalimbali, kubwa akagusia utekelezwaji wa ilani, lakini pia ahadi mbalimbali na mambo kede wa kede ambayo kama serikali yake wamewafanya katika miaka 5 ya uongozi wao. Sasa wakati akihutubia bunge ukazuka mjadala mkubwa sana mtaani huku, kila mtu akaanza kuuliza, kila mtu akaanza kushangaa, imekuwa vipi Mheshimiwa Rais kuweza kutoa ile hotuba yote bila kushika karatasi la aina yoyote wala kuonekana kama akiwa hasomi sehemu yoyote. Sasa Habari Kwanza tukasema okay, sio kesi, hebu ngoja tuingie chimbo hivi tupekue pekue tuone imekuwaje kuwaje ama imekuwa vipi mpaka Rais Magufuli kuweza kuisoma ile hotuba yote mwanzo mwisho bila kushika karatasi la aina yoyote. Sasa tukujuze tu kwamba Rais Magufuli wakati anatoa ile hotuba yake alikuwa anasoma kupitia kifaa maalum kinachofahamika kama teleprompter. Yes, sasa kifaa hiki bwana, unaambiwa chenyewe kiko toka zamani huko kwenye nchi za wenzetu kilikuwa kinatumika na kina miaka mingi sana. Sasa teleprompter, labda unaweza kujiuliza hiki ni nini? Teleprompter bwana ni vioo ambavyo vinakuwa vinaonyesha hotuba mbalimbali, hotuba za viongozi mbalimbali. Na vioo hivi vinatumia teknolojia maalum ambayo nikikuelezea tu ni kwamba kunakuwa na kioo ambacho kinakuwa chini kama ni kompyuta fulani hivi, display ambayo inakuwa ina maneno, alafu kwa juu utaona kioo kingine kikiwa kimesimama lakini kama kimepinda kuangalia chini hivi, kumaanisha kwamba kile kioo kazi yake inakuwa ni kuakisi, ama Kiingereza wanasema kureflect yale maneno ambayo yanakuwa yanaonekana kwenye kioo cha chini, hivyo kumfanya mtu ambaye anakuwa anasoma kuonekana kama vile hasomi sehemu yoyote, kwa sababu mtu mwingine akiona anaona tu ni kioo kimeinama, lakini yeye akitazama kwenye kioo pale anakuwa anaona kwamba ni maneno yanakuwa yanapita. Sasa vioo hivi vinaweza vikawekwa, kinaweza kuwa kimoja ama zaidi ya kimoja, kama ambavyo unaweza kuona kwenye hotuba yake ya Rais Magufuli vilikuwa vioo vitatu, kwa maana kwamba kiko kimoja upande wa kushoto, kingine kiko upande wa kulia na kingine kiko mbele yake, kumfanya kwamba aweze kusoma hotuba yake akiangalia kushoto, akiangalia kulia ama akiangalia mbele bila kushika karatasi yoyote. Sasa teknolojia hii ya teleprompter yenyewe huwa inaongozwa na mtu anaitwa operator. Yeye anakuwa kule, anakuwa anakaa control room pale, kazi yake sasa inakuwa kuyapitisha, kuhakikisha yale maneno ya kwenye hotuba yanapita pale ili msomaji aweze kuyasoma. Sasa vipi ikitokea labda msomaji huyu amesoma alafu ameongezea maneno yake mengine ambayo hayakuwepo kwenye hotuba, basi operator kazi kubwa atakayoifanya ni kupause, kuishia pale ambapo ameishia, alafu mtoa hotuba yeye ataendelea kuongea, kuongezea maneno yake mpaka pale atakapomaliza, atarudi tena kusoma ile hotuba na mtoa na controller kule operator ataendelea tena kuyapitisha ile maneno ili mtoa hotuba aweze kuyasoma bila shida yoyote. Sasa watu wanajiuliza imekuwaje, imekuwa vipi? Basi tunakujuza sasa ni hivyo kwamba ni teknolojia ya teleprompter ndio imetumika. Lakini tukujuze ama tukufahamishe kwamba Rais Magufuli sio wa kwanza kutumia hii teknolojia nchini Tanzania. Hapa teknolojia hii bungeni ilipelekwa na kijana kipindi kwa kijana machachari kabisa aliyepata kuwa waziri wa muungano na mazingira, January Makamba, mbunge Bumbuli. Yeye kipindi akiwa msaidizi wa rais aliyepita JK Kikwete. Sasa wakati anaenda kuhutubia bunge kwa mara ya kwanza, yeye akasema kwamba bwana mheshimiwa, hebu tuachane na hii dhana ya kutumia makaratasi, nataka tuweke teleprompter pale, ukae usome, ionekane kama hausomi sehemu. Basi japokuwa ilileta ukinzani wa unajua kama kawaida, watu wakaanza kusema bwana, haiwezekani, lazima apewe makaratasi, lazima wafanyaje. Lakini mheshimiwa Kikwete kipindi hicho alimwamini Makamba, akasema hebu mwacheni kijana huyu, ngoja kifanyike kama ambavyo yeye anasema. Na matokeo yake Rais Kikwete kweli alifika bungeni pale akahutubia bunge na akatoa hotuba yake kwa kusoma kwenye teleprompter kama ambavyo leo hii Rais Magufuli amefanya hivyo wakati wa kulivunja bunge la 11. Kwako mtazamaji wa Habari Kwanza, una maoni gani? Umesikia hapo Rais Magufuli kaongea, mjadala kwa mkubwa huko. Vipi sasa teknolojia hizi ziendelee kutumika kwa na viongozi mbalimbali wa serikali ama tuzipe muda hivi? Fanya kuweka maoni yako kwenye comment section hapo chini. Lakini pia kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, nikukumbushe kufanya hivyo ili kuwa wa kwanza kupata habari na taarifa mbalimbali kila ambapo Tufikie. And of course, langu jina ni Sabi Blessed. Till we meet again, bye bye.